Baby,
Ndiyo mume wangu, nakusikiliza.
kwa taarifa za dokta ambayo amenipatia, kaniambia amefanya uchunguzi wake, amegundua kuwa hautakuja kuona kwa sasa hivi.
Unasemaje mume wangu?
Usijali mke wangu, ni mipango ya Mungu. Tumwombe Mungu, ipo siku unaweza ukapata wepesi wa kuona. Kwa hiyo naomba tuende nyumbani, tutaongea nyumbani.
Mume wangu, niambie kama unanitania. Kwa nini kila siku mimi? Mbona majaribu hayaishi?
Chozi la penzi umtoka mwenye kupenda,
Mapesa, Mapesa, Mapesa,
nami tayari kwa sasa naniumiza, ila usijali tapata nanipenda. Moyo wangu naumia unapowaza, muda wangu we pia umeshaupoteza, zimebaki
Umefuata nini kwangu?
Mapesa, mbona unanifokea?
Mimi sitaki kusikia kitu chochote kama hujatoa hiyo mimba.
tunenda inshallah.
Mapesa, haujui ni jinsi gani ninavyokupenda. Ukweli ni kwamba sina ujauzito. Nilikuwa nakupima tu imani. Mimi sina mimba. Nilikuwa tu nakupima imani yako.
Kumbe huna mimba?
Sina mimba Mapesa.
I see, unapaswa kuwa makini sana mpenzi wangu. Sawa.
Sawa. Nakupenda.
Nakupenda pia. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Ila nakuomba isije ikajirudia tena.
Haiwezi kajirudia tena.
Sawa, nafurahi sana kwa nikiwa nawe muda wote. Maana kwa nakuwazia sana kipindi kwa upo. Natamani muda wote tushirika.
Usijali, nisharejea.
Okay, asante. Karibu kwenye himaya yangu.
Asante sana.
Karibu kipenzi.
Asante, nimekaribia baby.
Mbona umechelewa hivyo?
Cha muhimu nimefika.
Haya sawa, usichelewe basi. Fanya tunachokifanya. Naona.
Okay, sawa. Ngoja nikazime taa basi. Love you.
Manswiti,
Niambie.
unajua leo yani nimeenjoy sana tofauti na siku zote.
Kweli?
Ndio.
Sijali. Hapa umefika chuo cha mapenzi.
Kwa penzi ulionipa leo yani nimeenjoy sana na nimefurahi sana. Sitarajii kabisa kukuacha.
Usiwe na wasiwasi. Mimi pia nipo na wewe.
Ndio umefanya nini? Yaani wewe wakunichanganya mimi na rafiki yangu? Utachagua moja, ubaki na mimi au uende kwa Monica.
Natoka kule kwa ajili yako. Nipo na wewe na nitabaki na wewe.
Hapo sawa.
Hey, jamani Mary, mambo?
Poa.
Siamini kama ndo wewe. Hebu. Hey, bonge la dada. Aha, nipe siri ya urembo shoga yangu.
Penzi langu jipya mami.
Usiniambie.
Hey, mami, unajua ile dawa ulionipa imefanya kazi.
We, mtume, nilikwambia mimi siwezi kukuangusha.
Asante, sijui nikupe nini kwenye hii dunia.
Usinipe chochote shoga yangu, kila kitu mipango hapa mjini.
Nilikuwa naenda huko kwako.
Kwangu tena shoga yangu.
Ndio, nataka nikakupe kitu.
Lakini hujanipa taarifa shoga yangu, ningekupikia kitu chochote kile kitamu. Lakini usijali, usijali kuhusu hilo, tutaenda tukujadili.
Sinajua tena nilivyokumisi. Na pia na zawadi yako.
Zawadi tena jamani.
Yeah.
Nimefurahi sana mwenyewe, kuna surprise sio?
Yeah.
Sio mbaya. Nimefurahi kukuona tena jamani.
Unishindi shoga yangu.
Jamani.
Sasa shoga yangu.
Hamson, najua wewe ni mwanaume na naamini unajua hisia za mapenzi ni nini. Hivi kwa nini unaamua kumpa mtu maumivu kwa kujitolea kupenda?
Sijakuelewa Beni. Na unaongea nini sasa? Hebu usio unavunga vunga maneno, hebu ongea.
Mbona kama unajizima data? Mpaka hapo nini hujafahamu?
Yaani najizima data vipi Beni? Alafu nisikilize. Usijifanye Samaria mwema sana. Hebu kwa utafakari, una mambo kibao ya kufanya na sio kufuatilia mambo ya watu.
Kumbuka Imelda anakupenda.
Beni, kama naomba kuongea nawe.
Naam. Sawa. Bwana Hamson. Ngoja nimsikilize. Wewe Monica. Mbona kama uko serious? Hasira vipi? Kuna shida?
Happy
Happy? Amefanya nini mpenzi wangu? Au amefariki?
hajafariki.
Nimemfumania akiwa na Raboi.
Nini? Hebu acha utani wako. Hivi unamaanisha mke wangu amerudi?
Ndo hivyo, alikuwa sio rafiki sahihi kwangu. Hafai.
Hebu rudia. Hepi mke wangu mimi? Umemfumania? Ngoja tutaona.
Utajionea mwenyewe. Maana kwa kuwa mpenzi wako hata nikikueleza huwezi kuamini. Haya, mi naenda.
Chozi la penzi umtoka mwenye kupenda, maumivu makali upata naetendwa, nami tayari kwa sasa naniumiza, ila usijali tapata nanipenda. Moyo wangu naumia unapowaza, muda wangu we pia umeshaupoteza, zimebaki hisia zinaniumiza, mingi tulopitia yananiliza. Sawa, bora tunenda, inshallah uliyempenda, ingawa inaniumiza, ila nimeshajifunza. Ama kweli mapenzi ukipenda ni uchizi, mwenzenu nilimuenzi, zimebaki simulizi. Ama kweli mapenzi ukipenda ni uchizi, mwenzenu.
Mke wangu. Twende tukalale chumbani.
Mume wangu,
No.
tangulia, nitakufuata.
Sio sehemu nzuri. Hapako usalama pana mbu. Kwa hiyo twende tukalale pumzika.
Wewe tangulia, mimi nakuja sio muda.
Mambo vipi?
Poa, Mbea.
Mzima. Naona ukutaka hata kuchelewa.
Yes, unajua kwako siwezi pinga.
Nilijua hilo, ila unastahili zawadi kama pongezi. Hakika wewe ni mwanamke ambaye unaijua thamani ya mwanaume ambaye unampenda.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ni sawa, ila sijui hata ni kiasi gani unastahili pongezi, ila mimi nataka nikupe zawadi yako. Naomba ufumbe macho ili kupokea zawadi yako.
Asante. Sikutegemea kama utanipa zawadi kama hii. Naomba niwe chakula chako usiku wa leo.
Usijali. Tuondoke.
Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu ndolofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umenipa donda zito ukaniacha na mtoto nateseka naye.
Unatafuta huduma bora za urembo na nywele? Umefika mahali sahihi.
Karibu Zanzibar One Barbershop and Beauty Salon. Tunapatikana Paje Dorani Zanzibar.
Tunatoa huduma zifuatazo kwa ubora wa hali ya juu. Tunatoa huduma kama vile mitindo yote ya kisasa.
Shave, Beard,
Tunatengeneza ndevu kwa umaridadi, miguu laini na safi,
foot scrub, facial scrub and steamer,
uso wako uangaze kama vile nyota.
Hand massage,
Pumzika na furahia utulivu.
magic touch,
Huduma za kipekee na za urembo, rangi mbalimbali kwa nywele zako,
hair color, pedicure and manicure.
mikono na miguu ya kuvutia.
Muda wa kazi tunaanza.
Saa 2 asubuhi hadi saa 6 usiku.
Wasiliana nasi kwa simu namba
0655310071.
Kwa Instagram unatupata
Email at Zanzibar One Barbershop. Njoo ujipatie mwonekano mpya na uhisi utofauti ya huduma zenye hadhi ya kipekee. Zanzibar One Barbershop, tupo kwa ajili yako. Nyote mnakaribishwa.
Mnakaribishwa.